Wadau, let's say success does not come from a big action. Yeah, you get that point. Success does not come from a big action. It comes from small action done consistently. Maybe unataka kuwa successful maybe kwa biashara, unataka kuwa successfully kwa kitu yoyote tu ambao unadu hapa kule. Maybe kitu kama biashara itakuhitaji maybe capital. Na before maybe you run any other business, lazima ukuwe na capital, finance. After finance, you have to know how to manage your finance, maybe capital, and having business idea ndio utasonga. Unaona? Kwa mfano, sio kila kitu ambao utahitaji itataka finance. Kuna huyu jamaa alikuwa anaitwa Vini. Vini ako na rafiki yake anaitwa Ian. So Ian na Vini, they want to be successful because walikuwa wame involve themselves in content creation. Because wameingia kwa content creation, so kuna Vini na kuna Ian. So Vini akasema kwamba yeye angehitaji maybe at least again a lot of money, maybe akipata 50 Gs ndio sasa aanze kununua content creation tools or instruments yenye atahitaji ndio aweze kufanya nini, kuanza kuunda content zake. Na kuna jamaa ambaye anaitwa Ian. So let's talk about Vini. Vini naye akakuwa amesema anataka kitu kama 50,000 because before you start any business or because unajua content creation pia ni kama biashara, ama mtu kama anafanya music ni kama biashara pia, because lazima ujipackage, ukuwe na vitu zenye inahitajika, uangalie ni nini inahitaji ndio niingie kwa industry fulani. So wakakuja wakapiga mahesabu, tools, vitu kama lightning light, ring light, camera, data camera yenye ni cheaper because they are starting. When I'm saying 50,000, simaanishi ati 50,000 niko mpaka ndani na kamera yenye ina cost pesa mzuri, because when you look at the camera that has a higher lens yenye inaweza kushutia vitu clear na yenye inaweza zoom umbali, na yenye iko na yani tu in short kamera fiti. Hakuna kamera fiti yenye inaweza anzia maybe the price of 20,000 kurudi chini. Lazima uanzie 20 kupanda, ingine hata inaanzia kutoka 50 kwenda juu. So yao walikuwa wanapiga the smallest nini, walikuwa wanapiga the smallest budget yenye wanaanzia, then wakigrow they will come to change, watanunua vitu zinahitajika. So wakakuwa wamepiga kitu kama ring light, wakakuwa wamepiga hesabu, wameona ring light inaweza chukua 2000, maybe 1500 there. A triple stand wakaangalia inaweza chukua 1500, maybe 1000, kuna ya 2000. So wakaangalia kitu kama nini, wakaangalia vitu kama microphones, kuna zile microphone ya 1000 kuendelea mbele. So wakapiga hizo hesabu zote zenye zinahitajika ndio waweze kupiga content vizuri, maybe lights zenye zitaweka background kukua fiti kwa content. Wakapiga wakaona at least nikikuwa na 50 Gs itakuwa sawa kuweza kufanikisha hii shughuli. So yeye akaanza kusema wacha nifanye nini, nichange pesa hadi ile siku yenye nitapata 50 Gs ndio nianze content zangu. Na kuna jamaa ambaye anaitwa Ian, rafiki yake. Ian naye akasema I don't have anything but niko na kidogo tu yenye nimeanza kuchanga, but let me do what? Let me start with this one. So Ian naye akakuwa ako na simu na akakuwa hana light, hana microphone. Akaenda kwa hiyo pesa yake ambayo alikuwa naye kidogo, because anataka light, akanunua ring light. Ring light ya 1000. Ring light ya 1000 utaweza pata 10 inch maybe at affordable price. Ukienda kwa wholesale utaweza pata ya 10 inch na 1000. Haya, then akaenda akaangalia, sina stand ya kushikisha simu nikipiga content zangu. Stand zinaanzia kama 2000 hapo, depending with which kind of a stand you want. So unaona haijapiga pesa mingi sana, na akachukua microphone ya 2500, microphone zile ndogo za kushikilia hapa. So budget yake ukipiga inakuja 2500, ukiongeza 1000, na uongeze 2000, 2500 mic, ongeza kitu kama stand ya 2000, hiyo ni 4500, ongeza 1000, hiyo ni 5500, of which hata haijafika 10 Gs. Na yeye akaanzia content zake hapo, though kamera yake iko mzuri, but akaendelea polepole, akaanza kulearn skills Akaona nahitaji vitu kama nini, nahitaji vitu kama kamera. Akaenda akanunua hii pro camera ambayo yenye unaweza shika, content zake zikaanza kutokea clear. Aka advance, akaanza kuongeza light. Kuna hii softbox lights akaanza kuziweka, content zake zikaanza kuwa clear. Akaongeza zile lights za kuchange maybe colors kwa content zake, zile zenye unaweza weka kwa background inaonyesha green, whatever. Akaanza kuzipiga na hizo. Akakuja aka advance, akakuja akanunua hii Rode microphone ya pod mic, mic yake hiyo condenser mic. Baada ya kununua condenser mic, sauti zake zikakuwa zinatoka clear, hazina zile waves zenye unaweza tumia kama microphone zingine. Baada ya kufanya hiyo, content zake zikakuwa ziko at a good quality. Na baada ya hivyo akaendelea consistency, akaanza kulearn mistakes zenye anafanya akirectify, akaanza kulearn different skills kupitia kwa wengine, kwa kuwatch tutorials pale YouTube, na akaanza kuadvance. By the end of one year, Ian alikuwa stable, content zake ziko sawa, anazisukuma mm? But huyu Vini baadaye kurealize at the end of the year amefanya zero. Hata hiyo pesa alikuwa ameweka ameitumia vibaya, because unajua pesa ukiweka tu bila shughuli inapata inatumika tu zinatoka. So at the end of the year Ian akakuwa amemake progress kwa kustart step by step consistently na kulearn new skills. Better step by step ukilearn new skills, because ukikuwa hata na 1 million umewekeza kwa biashara, you don't have skills maybe for your first time, so hauna zile skills za kurun business yoyote ile. But ukienda step by step utaanza kumake mistake, ukilearn from mistake, ukirectify polepole consistently, na at the end of the day utakuja kurealize starting small is better than kustart mara moja. So unapata success haiwezi come tu kwa hiyo bigger action yenye utamake mara moja, ina come from a small action done consistently. Hope mtajifunza. Ukitaka kuanzisha kitu yoyote hapo, anzisha tu polepole, start today. Uko na hiyo business idea na uko na 5000 hapo, anza leo. Business yoyote, kuna business hata unaweza anzia 5000. Kuna unaweza unda hizi ma necklace unaanza kuziuza na sio haihitaji capital kubwa. Enda tafuta zile vitu zenye zinahitaji, then uanze kuziunda kama uko na hizo skills. Sio lazima ufungue duka ndio uunde, anza tu, then uanze kuuza pale online polepole. Baada ya kuuza pale online polepole, uzia marafiki zako, hata marafiki zako, refer to your friends polepole. Ukirefer to your friends, ukiona business iko fiti, endelea naye consistent na itakuwa poa than ungoje. So usingoje opportunity. Kama uko na hiyo opportunity na uko na hiyo business idea, anza leo, start small, consistent, na utakuwa successful. So if you find this message useful to you, subscribe to our channel, like and share so that next time tukidrop another thing you will learn again. Otherwise, imekuwa true sana. Peace.